Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 48 tamthilia My Desire. Sasa tazama basi, binti alikuwa ugenini na tumeweza kuona yale yaliyomkabili. Kabla ya yote basi tujikumbushe kwamba binti alipanda treni katika safari yake, basi mule ndani kwenye treni akawa ameibiwa wallet yake, ndipo basi alipojipata katika nyumba ambapo basi ni ya huyo huyo aliyemuibia, yani huko anakoishi sasa ama pale alipohifadhiwa sasa ni katika familia ya yule kijana yule bachelor yule ambaye basi alimuibia kijana barubaru yule. Haya, sasa kwenye gari hapa ni mtu na mchumba wake. Binti akawa amejaribu kuanza ku apologize kulingana na yale ambayo yalitokea siku chache zilizopita.
麻烦你开。
Na alafu akamwomba tafadhali punguza basi angalau mwendo kwa sababu ukweli ni kwamba naona kama unakwenda kasi sana. Kijana alikuwa anaingia katika mjengo wa maana sana. Ni sehemu ambayo ukiangalia hata view ya hilo eneo binti ilimvutia sana. Ni binti moja mrembo sana.
这里风景好好，
Basi binti alianza kumwagia sifa lile eneo. Anasema ile eneo aisee ni nzuri sana. Wakiwa wanaendelea na safari yao pale, kijana basi alionyesha ustadi wake akiwa anaingia katika eneo hili. Wenzetu bwana, moja kati ya kitu ambacho wao wanathamini sana ni kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kuwavutia watu wengine na kuwafanya wawe comfortable. Unaweza kuona lile ni eneo ambalo pengine ulikuwa ni mlima tu, lakini walichonga barabara na mtu ukipita wakati huu basi utaweza kujionea jinsi ambavyo panavutia. Basi kijana alibahatika na hilo. Baada ya kufika pale walipokuwa wanaelekea, basi binti anashuka na kwa heshima kabisa kijana kama kawaida yake basi alikwenda kumfungulia mlango. Ni sehemu ambayo kusema kweli hewa ni nzuri sana.
真的好舒服哦。
Anasema ese, hapa hali ya hewa ni nzuri sana.
演奏会在这里举行啊，这样气氛会更棒。
Kijana akamwambia natamani kufanya konseti yangu hapa.
这边湿气太重。
Sema nafikiri pia hii hali ya hewa inatokana na huu mto ambao uko hapa jirani.
我觉得你真的很适合跟你大提琴谈恋爱耶。
什么意思？
Labda siku hiyo na wewe si utanisindikiza?
啊，你就 很宝贝你那大提琴啊。
Anamwambia ndio. Maana yake nikisindikizwa na wewe nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
我小的时候
Anamwambia wakati nilipokuwa mtoto mdogo niliwahi kumpenda kijana mmoja hivi,
还来不及跟他告白，
lakini kabla sijamwambia hisia zangu yule kijana alipelekwa nchini Marekani.
说了。
Mimi niseme ukweli, nimemiss huyo kijana sana, na tangu wakati huo, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo sikuweza kuwasiliana naye, lakini baada ya kuanza kujifunza baadhi ya vitu basi nina imani kwamba yeye pengine ndiye Mungu ambaye ameniandalia.
是他。
Kwa hivyo basi, kusema ukweli, hata kupiga muziki tu, kupiga vyombo vya muziki, kupiga violin na vyote navyoweza
他说话
结果他
kuvifanya, nafikiri nimeweza kuvifanya kwa moyo zaidi wakati nilipokuwa nakumbuka mambo yake, yani wakati anamkumbuka huyo jamaa. Kijana basi akamwambia ni sawa. Wote hawa wana uwezo wa kupiga vyombo vya muziki, wana talent hizo.
交往，
Mwambia lakini hivi hauoni labda pengine basi saizi atakuwa ananionea wivu mimi zaidi? Binti akamtazama machoni namna hii, ameshaelewa kwamba basi kijana anajaribu kutengeneza story ambayo itaweza kukuna mtima wake. Haya, binti akainuka taratibu akisogea zake kule mbele. Haya, wakati huu basi mtazamaji, binti alienda kuchukua chombo chake kile. Wao wanaita cello, lakini sisi tunaitambua hii, nafikiri ndio cello hiyo. Haya basi, ina tofauti kidogo sana na violin. Maana yake violin ni kadogodogo, unaweza kukaeka kwenye begi, lakini hii unaweza kusimama nayo na utumii vidole peke yake. Kuna kakijiti fulani, kafimbo, kastiki fulani. Basi ukikapitisha kwenye nyuzi ile, basi kunatoka mlio mzuri sana. Sasa ni wachache wanaoweza kutumia hiki chombo. Binti leo aliamua kutupa kile chombo kwenye maji, aliamua kukiharibu. Lakini binti akifanya hivyo, kijana alishangaa sana. Kamuuliza, wewe una matatizo gani?
用不着吃醋了吧？
Akamwambia basi usiwe na wivu tena, nimefanya hivyo kwa ajili yako wewe. Baada ya pale basi kijana alizama kwenye maji na baada ya kuzama kwenye maji basi unaweza kuona Kijana wakati amefanya hivyo, binti alipata shaka kwelikweli. Alipata shaka kwelikweli kwa sababu kijana alichukua hatua ambayo kwa upande mwingine tunaweza kusema basi binti alidhani pengine atazama mule.
水救小乔，现在却跳下水救他的大提琴。
Baadaye alienda kumsimulia rafiki yake kile alichofanya,
等着动手术。
na wenzie wote akiwemo basi anko pale aliangua kicheko sana.
你认不认识谁？小乔蛮宝贝他的琴，我希望可以帮他修好。
我知道
Anasema sijui sasa ni nani atakayeweza kunisaidia kuripea chombo kile.
他修。
Kwa sababu kusema ukweli ni chombo ambacho ni kitu chake cha thamani na aliamua kukitosa kwenye maji.
你跟你去找他。
他常常一个人在全台湾到处旅行，到各部。
Sasa anasema kama unaweza kutaka kupata mtu mtaalamu wa kufanya hivyo, itakuchukua muda, inabidi usafiri, ndio utapata mtaalamu. Taiwan hapa ngumu kupata mtaalamu wa kufanya hivyo.
要你不要琴，少了一个情敌。
Semeni akamwambia kijana wake Mizuo, nafikiri wewe kuna kitu unachoshindwa kuelewa. Binti si kusema anataka selo ile. Yeye binti anachokuhitaji ni wewe.
啊？
Unakuwa kama Daomishi bwana. Daomishi akasikia akasema, he, ni nini tena huko?
怎么了？
Anaulizwa, he, inakuwaje?
我肚子好饿哦，为什么还不开饭啊？
我们等杉菜，他来我们就上菜。
为什么全部只等他一个人啊？
Sasa ana mind pale anapojua kwamba Shankai yeye ndo amechelewa kwa sababu alikuwa anasubiriwa katika kundi. Na ukweli ni kwamba hawajui kama alipatwa na matatizo akiwa basi njiani, kama ambavyo unaweza kushuhudia wote tumeona akiwa katika treni aliibiwa. Maana yake ni kwamba basi hiyo imesababisha yeye kuchelewa safari yake, na hapo basi Dao Mingshi kidogo naona ametia ugumu, ana mind kwelikweli.
说，他去度假。
Sasa taarifa aliyopewa ni kwamba binti yuko katika likizo na haijulikani wapi alikoelekea. Sasa ngoja tupime huo uzito wa hiyo habari. Maana yake tunamwona Dao Mingshi baada ya kuisikia ile habari inakuwa kama vile imemsumbua kichwa kidogo. Unajua kuna wakati vijana wa kiume anapokuwa na uhakika sana na kitu anakuwa kama na kiburi fulani hivi. Basi kile kitu kinapokuwa tena hakipo, unaanza kuuona unyonge wake. Hata wakati ambapo kipo, hata ukimuuliza anaweza kukuonyesha tu kwamba hana haja nacho. Akisha kipoteza sasa au hakipo tena, ndo unaanza kumuona kabisa amenyong'onyea, na yeye mwenyewe ndo anaanza kuelewa kwamba kumbe kile kitu kilikuwa ni muhimu sana kwake. Mwambia vipi ndugu yangu, hamjachoka kukaa hapa? Sasa ukimwangalia kijana amenyua kweli kweli. Hey, hapa tunawapata wale Flower 3 wote. Ni kawaida yao kwenda kwenye hii bar, na utaitambua hii bar kwa sababu ya zile taa kule nyuma. Ni sehemu ambayo wao wanapenda sana kwenda kujiachia pale. Ukifika pale wanakunywa vitu vyao, wanaenjoy mambo kama hayo. Zaidi sana utawaona hapa Lei, utamwona Mizuo pamoja na Semeni. Wanapenda sana kufuatana hawa watatu. Mwenzao kidogo anakuaga yuko busy kila wakati. Yaani lazima kuna ratiba tu itaingilia ratiba zake au mambo yake, kiasi kwamba anakuwa anashindwa kujichanganya na wenzake. Na siku akija akajichanganya na wenzake, basi utakuta siku hiyo kuna fujo lazima labda zitatokea.
那他也
Yaani pana kitu cha ajabu ajabu kinaweza kikawa kimetokea. Haya, wakati huu basi walipokaa pale walianza kupiga story. Sasa unajua pia kijana wetu sasa hivi kuna mwanamke ambaye anapambana naye katika kuhakikisha anatafuta kuona kama anampenda au la.
不管他有没有失忆，
Basi wakiwa wamekaa hapo mtazamaji, wakaanza kubadilishana mawazo. Badilishana mawazo pale. Wakati huo basi mwambia Lei, hebu tueleze sasa.
那么做才
Hebu tueleze tunamsaidiaje Shankai. Sasa ukimwangalia Lei naye kitendo cha Shankai kutokuwepo unaweza ukafikiri ni kama amemwagiwa maji. Yaani inaonekana kama Lei naye hisia zake zimeanza kurudi. Zimeanza kurudi kwa binti au mtoto wa kike Shankai. Mtazamaji, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu hapa. Zingatia kubonyeza notification bell ili wewe unapata taarifa kila tunapopost. Hakikisha una like, una share pia. Usiache kufanya hivyo. Una like, una share. Comment ni muhimu kuandika, inatupa nguvu sana ma DJ wako. Unapokuwa basi unasoma pale comment, mambo yanakuwa mazuri. Haya, kijana kaagiza chupa nyingine. Lakini Lei, mbona umenywea namna hiyo? Maana yake nini? Hana furaha hata kidogo.
Kila ukimwangalia hivi basi unamuona kabisa jinsi alivyonywea, yani hana furaha hata kidogo. Sasa tunaelekea kwa mara nyingine tena kuona ile treni. Pana askari mmoja alifungua mlango. Kuna wallet ilikuwa katika sehemu ya mlango pale nyuma ya mlango. Mara ya mwisho wakati binti Shankai alipokuwa basi amepamiana au kugongana na huyo yule kijana, tunaona ni kama vile alijikuta amesukumwa kwenye kona ya mlango. Sasa kumbe ile wallet yake ilidondoka pale. Akapewa kesi mtu mwingine kabisa. Haya, ngoja tuone mambo yatakwenda namna gani. Haya, tazama hapa mtazamaji, pale ambapo basi binti Shankai ambako amefikia, yule mwenyeji wake alikuwa ameanza kumuita nita Shankai. Sasa alipanda kule juu gorofani. Kawa sasa anashangaa mbona huyu binti namuita lakini hajibu chochote. Kwa hiyo basi akawa ameanza kupata shaka kidogo, nini kinachoendelea? Ilibidi aende kule akidhani labda binti pengine atakuwa amesinzia, amepitiwa na usingizi. Muona mambo hayo? Haya, huku na huku basi unaweza kuona ndugu yake yupo pale chumbani, I mean yuko pale nje akiwa anapitia pitia kijitabu fulani.
要吃冰，
啊，别大吃吧。
Wakaja wateja fulani, lakini basi kijana hakuwa tayari kuwahudumia.
要吃冰是吧？不是，冰啊，
Kaka, vipi? Tumeleta barafu, vipi utahitaji? Hapana, hakuna mtu ataivaa hapa.
还 在那边干嘛？
Dada yake
冰我们也没冰卖给你啊。
没病你不会叫。
hivyo una kichaa, mtu analeta bidhaa unamwambia kitu gani?
让我去打。
Ina maana wewe ulikuwa wapi saa zote? Kwa hiyo mimi nisipokuwepo hapa huwezi kuuza.
顾店比较好哎。
Ni bora wewe uwepo hapa muda wote, wewe unauza wewe. Yaani yeye akiachwa hapo dukani hata kazi hazifanyi.
冰箱门也不关啊，把冰块冰起来。
Sasa anamwambia kwa nini basi ulifunga mlango? Nenda ukaweke hiyo barafu kwenye freezer kule. Hivi Shankai yuko wapi?
什么叫做
Au ametoka tena?
你不晓得啊？这几天他每天在房间里面，
Amekuwa akishinda ndani tu, hataki hata kukutana na mtu.
等他离
Mungu mwenyewe ndo anaijua huko ndani atakuwa anafanya nini.
不说话。
Na ni mtu kama anaonekana hataki kuongea na sisi.
钱包
Hivi ni ukweli uliiba wallet yake wewe?
态度哦？
Kwa nini unakuwaga na tabia za ajabu?
我跟你，
Nimeshakwambia dada yangu.
就算是这样的，
Haya basi, haya tuashumu kama mimi ndo nimefanya, sawa eh?
他有没有跟你说？
Haya. Hivi uone ni ajabu kwamba eti mimi yani nimuibie tu mtu ambaye yani hata simjui.
对了。
Sasa jamaa hadi anajitetea vitu ambavyo havieleweki.
哎，你干嘛要坐下来偷懒？把冰块冰起来了。
嗯，
我跟你讲哦，我要去买水果了。尤其叫他煮粉圆，到时候我回来看到粉圆焦了，你就完蛋了。
好了，你快去了，交给我。
冰块不要掉在地上了。
好好好，我知道。
Haya, wakati huo mambo yakiwa yanaendelea mtazamaji, kumbuka Shankai anasakwa lakini haonekani. Na kuto kuwepo kwake inaonekana basi kuna matatizo mengi. Ni binti ambaye hakika anapitia maswaiba mengi, lakini ni binti ambaye ana nyota ya aina yake. Mara zote anapokuwa mahala fulani, basi anakuwa kama kiungo muhimu sana katika ile jamii. Katika kipindi ambacho tumemwona katika kampuni yao, akiwa anafanya kazi kwenye ile kampuni, amekuwa akifanya kazi vizuri sana. Hakuna mtu unaweza kumsikia akileta malalamiko kuhusu yeye. Lakini vile vile pia alipokuwa akifanya kazi katika mgahawa uliokuwa ukiuza chai na keki, tulimuona pia alikuwa ni binti ambaye ni mtendaji mzuri. Kila anapotoka chuo anakwenda mwenyewe mpaka katika duka lake lile, anaenda anafanya part time yake, anaondoka. Sasa leo amekaribishwa ugenini, yuko busy na mambo yake. Alikuwa akipita pita kushangaa shangaa vitu hapa na pale. Hai Shankai.
你在干嘛？
Vipi unafanya nini hapa? Ah, hamna, nilikuwa natembea tembea tu nikishangaa shangaa. Haya, twende usindikize, kuna kitu fulani nilikuwa naenda kununua. Basi akamchukua haraka haraka wakasepa pamoja. Walielekea upande fulani ambapo kuna wakina mama wengi ambao huwa wanauzauza matunda. Wanafika kule wanaamua kuchagua chagua tu matunda tu matunda pale.
Sema hii haya madude yanaonekana matamu. Lakini Shankai alikuwa yuko busy akitazama upande ule mwingine. Shankai, hebu chagua kitu ambacho kinakuvutia hapa.
那个另外一种那个
Nafikiri jamani amlijui hili linaitwa Hami Melon. Ni litamu kweli kweli. Ah, kweli eh?
啊有翡翠
Hilo ni tamu sana. Na hayo ya kijani ndo yanatoka sana sasa hivi dadangu.
比较甜。
Maana yake hayo sasa hivi yani watu ndo wameyapenda kweli. Tangu msimu wa Ramadhani hadi Pasaka. Yaani watu wanayaulizia.
草莓是进口，
Ehe, na haya yanatoka nje au hapa hapa?
这是
Ah, dadangu hayo yanatoka Tanzania.
不会啦。
Hey, jamani. Kwa hiyo ili kulila ili unakuwa unalimenya au inakuwaje? Dadangu unaweza ukala hivyo hivyo au ukalimenya pia. Na vile vile pia ukitaka unaweza ukachanganya na strawberry, ukasaga, ukapata juice.
你要真的什么地方？
Akasema basi sawa. Chagua chagua vitu pale, wakasepa zao.
你看那个房子很老喽。嗯。还有那个溪，现在很多鱼跟虾子哦。哎，吃吃看，没有毒啦。
Wakati walipokuwa wanatazama tazama, binti naye alikuwa na hofu kidogo, anasema usikute hii kitu ina sumu, si tunajilialia tu hapa, alafu tukaja tukapata madhara baadaye.
小时候啊，
Yaani vyenyewe sijui vina ladha gani, ukivila hivi vinakuwa kama vinamfanya mtu alengwelengwe machozi. Vina feeling fulani hivi.
可是我
Akasema hebu niambie ndugu yangu. Haya, mambo yanakwenda vipi?
哭不出来，
Maana yake sisi ndo hivyo tumeshazoea huku.
不怕，绑起来拼命打，可是
Mambo ni mengi. Tumeshapitia magumu mengi.
身体越痛。
Tunapambana tu hivyo hivyo.
后来我看这样不是办，
Lakini kila tunavyopambana inakuwa kama vile ndo mambo yanazidi kuwa tight.
我就跑来这里摘果子吃，
为什么啊？
因为它够酸啊，酸到把眼泪都逼出来，再赶快跑回家装可怜，我妈就舍不得打我了。
你真的很皮耶。
要皮也有那个命啊！自从我妈死了之后，
Basi huyu mwanadada anamwambia unajua changamoto zipo, lakini kwa wakati mwingine inabidi tu kukabiliana nazo. Kuna vitu vinatokea lakini inabidi ujifunze kukabiliana nazo.
可是是改不
Sasa ukweli ni kwamba ndugu yangu mimi ana kijitabia fulani.
梦到
Sasa mimi huwa ananikera sana, maana yake hiyo tabia yake haiachi.
出来，
Yaani kila mara yeye mimi huwa analetewa kesi zake.
那两个眼睛刻得跟包子一样。我
Wakati mwingine huwa analia mpaka macho yangu yanavimba kabisa.
其实你的理论跟我一个喜欢倒立的朋友一模一样。
倒立啊！
Wakiwa wanaendelea kupiga story basi binti akamwambia si shida, ikiwa basi hatutofanikiwa wala isikusumbue. Mimi hata hivyo sitokuwa hapa kwa muda, inanibidi sasa kuna watu watakuwa wananingojea, natakiwa nisi.
吃
Sema lakini Shankai,
话，
mbona tangu umefika hapa sijasikia hata ukimpigia mtu yoyote kwa familia yako simu ili wajue nini kinaendelea?
我不是对
Na hata nikikuuliza kitu chochote hauonekani kama unatoa ushirikiano kunijibu nini kinachoendelea.
来你
Mimi kusema ukweli na nyamaza, lakini inanifanya nishindwe kuelewa labda unatuchukuliaje na hatuwezi kuelewa labda pengine umetukasirikia.
真的不好会管你，
Kwa hiyo basi mimi kusema ukweli hata kama ukiniambia kitu chako unafikiri basi shoga yangu kuna kitu chochote labda nitakwambia, sitaingilia mambo yako.
但要用一个人啊。
Sisi tumezoea kuishi haya maisha yanaboa, lakini utafanyaje? Sasa binti alimuingia kwa kila staili na Shankai alianza kuonekana na tabasamu. Lakini yale matunda walioyanunua wanatamani sana kuendelea kuyala. Yalisifiwa kweli kweli kule sokoni, na wao wakanunua nunua tu vitu tu vitu kule, lakini kuvila sasa. Haya, upande huu basi ni pale penye duka lao. Mei anaingia akiwa pamoja na Shankai.
吃冰啊！
Hivi nyinyi mbona mnasumbuaga sana?
对啊对啊，我也是哎。
Hamna, sio kama tunasumbua. Sisi tumekuja hapa kuchukua vitu vyetu. Hebu toka hapa.
水果放后面就好。
Shankai, hebu nisaidie kuweka yale matunda pale.
花泽类，
Sasa binti anaingia katika huu mgahawa, anashangaa, anafika hapo, anamuona Lei.
这里啊，
Sasa kamuuliza, wewe umewezaje kufika hapa? Asema mimi nimekuja tu hapa kwa ajili ya mambo yangu mengine.
珊珊，
Shankai, vipi?
去
Naenda ukachukua vitu vyako.
房我已经租好了，就在附近。
Mimi nishachukua sehemu kwa ajili ya wewe kufikia.
他那个，
Basi kabidi amtambulishe kwa Mei. Mwambie huyu ni rafiki yangu. Sema basi sawa, haina shida. Shankai alifurahi baada ya kupata mwenyeji wake. Lakini ukimwangalia Lei anakuwa kama amelewa hivi. Hebu muone. Yaani kama hayuko kawaida.
Mei hiki kitu kilimkasirisha. Kwa hiyo wewe ni boyfriend wake na huyu Shankai au?
我不是。
Akasema hapana.
是他哥啊。
Wewe ni kaka yake? Akasema labda inawezekana ndio hivyo.
那你这边
Hebu tafadhali basi kaa chini jamani, kaa karibu, karibu sana.
冰啊？
Wakamchangamkia sana pale. Sasa utapenda tukupatie nini? Akasema hapana, hakuna haja ya kunipa chochote.
不要了，你去忙你的。
Akasema lakini si uagize chochote tu. Akamwambia wewe endelea tu na shughuli zako dada yangu, wala sihitaji chochote.
点啊，是我。
Haya basi malizia hata chakula chako. Mwamba akawa anamalizia msosi wake taratibu pale.
来，珊珊，你家人来接你了。
Shankai, umekuja kuchukuliwa na familia yako sio? Hapana, huyu ni rafiki yangu.
多少钱？
Ehe, kaka niambie ni shilingi ngapi inatakiwa?
那我请你。
Hapana, hapa tulimsaidia tu, huyu tumemchukulia kama rafiki.
哎，
Hapana, sisi waga hatuchukui vitu vya bure bure. Basi huyu jamaa hatakagi vitu kweli vya bure. Ehe, basi aliitoa wallet.
哎，
Akamwambia kuna mtu aliipata kwenye treni akanipigia simu. Unaona sasa?
你看，就 是不想
Dada, si nilikwambia mimi? Wewe mimi nilivyokuambia ukuwa unaniamini. Je, umeweza kuona sasa? Basi kabidi Shankai aombe msamaha.
在乌来。
Mwambia de, hebu samahani sana kwa sisi tukukufikiria wewe kwamba uliiba wallet ya watu. Basi akalipwa pesa. Anaambiwa uta keep change. Akiangalia pesa aliyopewa ni nyingi. Akasema lakini mbona ghafla mnanipa vitu vya bure bure? Na yeye amepata shaka kidogo.
你这个女孩真可爱，
Akasema hapana, wewe ni mtu mzuri na kwa jinsi ulivyomtendea wema ndugu yetu hapa, basi unastahili kupata unachohitaji.
谢谢你这几天的照顾。
Jamani, haya basi tutawasiliana. Wakawa wameagana pale. Kwa hiyo basi Lei akawa ana sepa zake akiwa pamoja na Shankai. Aliwezaje kupajua hapo? Maana yake ni kwamba mimi sijui. Yaani yeye ina maana alikisia labda pengine sehemu ya jirani na sehemu ya kituo cha treni, lakini yule askari inaonekana aliweza kunote kwamba hii ni wallet ya mtu, na aliamua kufungua hiyo wallet, na alipopata namba ya simu ya mtu anayejulikana akapiga kuomba kuuliza ikiwa basi anaweza kupata mwenyeji au mwenye wallet hiyo amrudishie. Sasa kijana alimwambia kwamba hahitaji kukaa tena pale, kuna sehemu ambayo yeye kampangishia sehemu ya kufikia. Ni sehemu nzuri sana. Binti anafika akiwa anatabasamu. Amwambia vipi, unasemaje? Umeipenda hii sehemu?
你还没告诉我，
Anasema hivi, wewe kwanza nikuulize, umewezaje hata kunipata mimi? Na ndio swali ambalo hata na mimi pia nilikuwa nalo. Basi kijana akafungua ile wallet tena, palikuwa na karatasi. Binti akafungua ile karatasi. Sasa katika ile karatasi palikuwa na kamchoro fulani.
不然偷偷离开，
Akamwambia, okay, ni ukweli nilikuwa na plan ya kuondoka Taipei niende sehemu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye mimi ananijua.
是要。
Sema lakini haileti tofauti yoyote. Inaonekana kama unataka kukimbia maisha yako.
是个会在，
Akasema sikia nikwambie, wewe umekuwa karibu na sisi muda wote na tulizoea kuwa pamoja tangu tukiwa wadogo.
也是一个者，
Sasa ushakuwa mtu wetu. Si vyema basi ukiondoka ghafla ghafla kwa staili hiyo.
去不的杉菜。
Nafikiri inabidi tupate muda ili mambo mengine yapate kuendelea. Basi akamtazama pale akamwambia, sikia nikwambie. Wewe haijalishi unaficha nini, hata kama utaficha hisia zako kiasi gani, mwisho wa siku nina imani kabisa ukweli utakuja kujidhihirisha tu. Yaani huwezi kutudanganya, tunajua wewe ni mtu wa namna gani. Alikuwa akimfariji wakati huo huo pia akizungumza naye kama mtu wao wa karibu, kumuonesha tu kwamba lolote ambalo litakupata sisi tuko pamoja na wewe. Basi kijana alichukua mabegi yale kumpeleka binti mahali ambapo anaweza kutulia, anaweza kufurahia. Huyu ndio yule binti ambaye tunamfananisha na ndege ambaye halimi, hapandi, lakini yeye hula na ana enjoy. Kwa mtazamaji, ndio hivyo tumeikamilisha episode hiyo. Tutakutana sasa kwenye mwendelezo kuanzia episode ya 49 na kuendelea. Asante sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer.